Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na familia yake. Zari the Boss Lady na familia yake. Zari bana amekuja kuweka wazi kuhusu vijana wake, kuhusu watoto wake, wakiongozwa na Pito kijana wake mkubwa. Zari the Boss Lady anadai ya kwamba watoto hawa wamekuwa na wanapaswa wahame nyumbani. Watoto wa Zari amekuja na kutusanua kwamba mwakani, yani 2024, watoto hawa watatoka nyumbani kwao, nyumbani kwa mama yao na kuanza maisha yao kwenye nyumba zao, jambo ambalo Zari the Boss Lady amekuja akazungumza kwenye moja ya video ambayo ninataka nikusogezee, video ambayo Zari the Boss Lady amekuja kuweka wazi kuhusu vijana wake wa kiume. Unajua vijana wa Zari wamekuwa, kuna wengine wanafananisha kama yule Pito huwa anafananishwa sana na mme wa Zari the Boss Lady ambaye ni Shakibu. Ukimwangalia Pito ukamwangalia na Shakibu ni kama wanalingana umri, yani kama umri upo sawa. Sasa Zari the Boss Lady anadai ya kwamba vijana wake wamekuwa na wanatakiwa wakatafute maisha yao wakiwa nje na nyumba yake, jambo ambalo linazungumziwa sana baada tu ya Zari kuweka wazi kuhusiana na jambo hilo. Video yenyewe ambayo Zari the Boss Lady amekuja kuweka wazi ni hii hapa.
One, we saw a video trending of you trying to talk to your boys about the parking and stuff. Are you still fighting about the parking?
It's so funny about the parking in my yard, but hopefully my boys need to move out next year. I mean, they've got their own apartments, they've got cars. They need to go. They just need to go. Yeah, so hopefully that will be sorted next year.
Maybe roughly how many cars do you have in total?
Nah, I a lot. I have a lot in SA and a lot in Uganda.
Because I have a show called The Celeb Ride, and I would really love to fly to SA and come and do an episode.
Yeah. Yeah, come to Uganda, come to SA. I've got a lot of us. Yeah.
Yeah, thank you.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video ambayo Zari the Boss Lady amekuja na kuweka wazi kuhusiana na familia yake hii ambayo inaongozwa na kijana wake mkubwa ambaye ni Pito, kwamba mwakani wataenda kuyaanza maisha yao mapya, wataenda kuanzisha familia yao nje na nyumbani, nje na kwenye nyumba ya mama yake, nje kwenye nyumba ya mama yao, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao mengi sana baada tu ya Zarina kuweza kutoa kauli hiyo. Anakuambia kwamba my boy will move out next year, they need to move out. Anakuambia wavulana wangu watahama mwaka ujao, wanahitaji kuhama. Zari the Boss Lady anadai ya kwamba vijana wake wanahitaji kuhama, wamwachie mama nafasi, wamwachie mama nafasi endelee kuenjoy na mme wake Shakibu. Kwa hiyo nyumbani pale watabaki kina T kwa sababu ni wadogo, Tifa na Nilani, na wao umri ukifika wataomba kutoka nyumbani kwa mama yao ili na wao wakaanzishe maisha yao, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao mengi sana kwenye ukurasa huu wa Zari the Boss Lady. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye ukurasa huu wa Zarina. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari, kiukweli umekuza vijana hawa, wanapaswa tu kuhama. Zari the Boss Lady kiukweli amekuza vijana hawa, wanapaswa tu kuhama wakayaanze maisha yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa Zari kazeheka kabisa, kumbe kamera za Kenya hazinaga filter, zinaonyesha original peke yake tu. Wakenya Zari hatowahi kuwasahau. Unaambiwa kamera za Kenya hazina filter. Zari the Boss Lady ukimwona kwenye video hii ni kwamba Zari the Boss Lady umri umeenda, uzee huo basi umeshaingia kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio sikuoni Mama Tifa, mbona hivyo, kwa nini wanahama wakati bado wadogo hao? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo cha ajabu kipi, na anazungumzia kuhusu vijana wake, na kiukweli wamekuwa, unaambiwa vijana wa Zarina, vijana wa Zari the Boss Lady kiukweli tu Wamekuwa vijana hawa. Nadhani Peter atakuwa na umri kati ya miaka 20 na 22 mpaka 25 hivi. Unaambiwa Zari the Boss Lady, watoto wake wanahitaji kuhama. Mama wa watoto watano, basi atabaki na watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, ni watoto wa kwake yeye na Diamond Platnumz. Unagusi bwandika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani.